Yako akawa yuko bize, hatuwezi kumlaumu, na hajapokea hiyo simu yako kwa sababu amejua ni wewe na anajua habari zako ni zile zile. Ko ameiona huyu fulani atamtafuta baadaye, anaweka pembeni. Lakini kuna wakati simu mpya inapigwa, anaipokea kwa sababu ni namba mpya, anataka apate mambo mapya. Utasikia umempigia kwa simu yako, ukampigia hajapokea, lakini ukachukua simu nyingine ukapiga, utashangaa, halo, nani mwenzangu? Ni yule yule, ila amejua ile ya kwanza na kujua huna jipya. Na kuna mwingine anaweza akapiga, mtu akapokea simu hata anafua au anaendesha, atapokelea hata hapa kwa bega, kwa sababu anajua huyu mtu ana mambo mapya. Ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa somo hili la leo, ninaachilia funguo za kukusaidia wewe jinsi ambavyo unaweza kupata mambo mapya ili utoke kwenye hayo maisha yako. Mungu wetu ni Mungu wa utukufu, anatutoa utukufu hata utukufu, anatutoa nguvu hata nguvu, anatutoa mahari hata mahari. Ni Mungu wa viwango, ni Mungu wa viwango. Maji kwenye kiwiko, maji kwenye magoti, maji kwenye kiuno, mto mkubwa usioweza kuvukika. Ni Mungu wa viwango. Mtu gani wewe, miaka yote kiwango chako cha kiroho kiko pale pale? Mtu gani wewe, miaka yote huna maongezeko, wakati baraka ya Mungu, moja kati ya vitu vitano ambavyo vimebebwa kwenye baraka ya Mungu, moja kati ya vitu hivyo ni maongezeko. Unaniambia nibarikiwe, nionyeshe mtu aliyebarikiwa, nitakuonyesha mtu mwenye maongezeko. Nionyeshe mtu aliyebarikiwa, nitakuonyesha mtu mwenye mambo mapya. Maana rehema za Bwana ni mpya kila siku asubuhi. Si mpango wa Mungu aliye hai. Tangu umeanza kuwa hivyo ulivyo, uko hivyo hivyo mwaka jana, uko hivyo hivyo mwaka huu, mwaka juzi ulikuwa vile vile, hauna